Yes sir, naitwa JQ, ukipenda niite Jaa Mnyama. Hii hapa ni Jaa Quality Online TV. Pia unataka kusubscribe kwenye YouTube channel ya Jaa Quality Online TV, utakuwa mjanja kwanza kupata clip, interview, show na kila kitu. E bwana, leo tuko na udhamini mkubwa wa maziwa ya Jidasa. Haya ni maziwa ya soya. Hii ni gramu 400 na hii hapa ni gramu 800. Zipo gramu 1000 na mawakala wetu wapo nchi nzima. Inamaanisha nchi nzima wapo mawakala, utawapata kwenye masupermarket na sehemu zote na maduka yote utazipata haya maziwa ya soya. Wewe nenda kaulizie, nahitaji maziwa ya soya. Leo tuko maeneo ya Temeke na kuja kupiga stori na mzee baba wanamuita DJ Suma mikono ya umeme. Najua mnahitaji kujua mambo mengi kupitia DJ Suma. Mlikuwa mnanipigia simu sana, nilikuwa nasoma komenti zenu. Oa nikutane na DJ Suma, mnataka kujua mambo yanayoendelea kuhusiana na taarifa za kukimbizwa na polisi na kukimbia na vitu kama hizo na mambo yake ya DJ kama ameacha au anaendelea, ila leo nimeamua kumsogeza maeneo ya Jaa Quality Online TV ili muweze kujua kila kitu. Eh bwana, leo mimi naishi kwa ajili yenu kuhakikisha mnapata burudani zote na mnaendelea kuenjoy, maana Jaa Quality burudani zote humo na kila kitu utapata humo Jaa Quality Online TV. Eh bwana, nisikuchoshe sana, sitaki niongee sana, nataka nianze kuzungumza na DJ Suma mikono ya umeme. Oya Suma mikono ya umeme. Vipi mwanangu?
Dua dua.
Sogea kidogo hapa. Nianze kupiga story. Fresh. Inaonyesha maeneo haya ni maeneo yako ya kutulia tulia sana.
Ya, ndo maana yake.
Nataka nijue vipi habari za Morogoro.
Morogoro safi tu. Ya.
Nataka kujua kwamba Morogoro ulienda kikazi au ilikuwa kivipi Morogoro?
Ya, Morogoro nilienda tu kule kuna washikaji wangu kwao, so nilipofika Dar nikaona moja kwa moja ngoja niwatembelee. Ya.
Kwa hiyo nataka nifahamu fika kwamba Morogoro utaenda tena au sasa hivi upo Dar unafanya shughuli zako au iko vipi?
Morogoro ikihitajika kwenda nitaenda, ila sasa hivi nipo hapa hapa kwanza nasikilizia kwanza.
Nataka nifahamu fika kwamba kusini umetoka moja kwa moja au unaendelea na kazi kama kawaida.
Kusini siwezi kutoka, mi kama baba wa familia kusini siwezi nikatoka moja kwa moja. Nimekuja lazima kurudi nitarudi tu. Yeah.
Kuna tetesi zinasemekana kwamba unamkimbia sana DJ Joba na ndio maana mara nyingi anapokupo DJ Joba wewe unakuwa upo.
Kwani nikuulize huyo mtu bado yupo au ndo imebaki jina tu kama hivyo? Nataka nitambue, maana sifahamu uwepo wake na sidhani kama yupo. Yeah.
Wanasema bwana DJ Suma bwana hazuizi pombe, akilewaga anasababisha vurugu vurugu. Nataka nifahamu lina ukweli kiasi gani?
Na siku zote hayupo anaweza kuzimiliki pombe. Yeah. Kitu kinachoitwa pombe hakuna mtu anaweza kukimiliki kikisha mlevya ndani ya kichwa chake. Yeah, ipo hivyo tu.
Mpango wa kurudi Nachingwea au mpango wa kurudi kusini na kuendelea na kazi zako uko vipi?
Kusini nitarudi na Nachingwea nitarudi siku yoyote na muda wote nitakayejisikia mimi mwenyewe. Nitakavyoona mishemishe zangu nimemaliza, programu zangu zimeisha, nitarudi nyumbani, nyumbani, nyumbani.
Nasoma sana comment za watu na watu wengi wananiambia kwamba nikutane DJ Suma nimuulize maswali haya, na nilishahakikisha kwamba uwepo online yangu ya Instagram nitakuwa nasoma comment zenu na kuzijibu hapa pa live, na watu walipo kwa online ndio watu hao ambao nawasoma sasa hivi. Bwana huyu anaitwa Muksini kutoka pande za Morogoro. Anasema DJ Suma anajua lakini DJ Suma anazingua. Na nifahamu kwamba DJ Suma kitu gani ambacho kimemfanya akimbie Nachingwea. Huyu ni Muksini kutoka Morogoro.
Ya, Nachingwea nimekimbia, yani sio kwamba nimekimbia matatizo, yani Nachingwea nimetoka, yani nimetoka nimeona tu bora nije kutembelea Dar es Salaam. Ya, japokuwa kuna matatizo yametokea, lakini matatizo hayo yasingepelekea mimi nikimbie moja kwa moja. Sema kwa vile nimekuja huku na matatizo yametokea, ndio inaonekana kama mimi nimekimbia matatizo, lakini no, siwezi kukimbia matatizo. Ila sema nimekuja huku na sababu zangu za msingi.
Huyu anaitwa Mani Benga kutoka pande za Masasi. Jamani, kama upo Instagram yangu natakiwa unitumie message yako ambayo inahusiana na DJ Suma kuhusiana na kazi zake. Kwa hiyo mimi nipo live hapa ili nisoma hizi comment zenu. Anaitwa Benga. Huyu Benga yuko pande za Masasi. Anasema hivi, DJ Suma anafuatilia sana kazi zako ila anataka kujua utamweza DJ Kola.
Hilo jina nasikia tu kwamba kuna Kola, sijawahi kukutana naye, kufanya naye kazi na sijajua yupoje, yupo jumbile gani na tofanyaje wake wa kazi sijajua. Yaani kwa kifupi kufanya naye kazi nitafanya naye kazi na siwezi nikamuogopa. Ya, ipo hivyo tu. Waondoe shaka kuhusu hilo.
Oya, nyinyi mnaonitumia comment zenu kwenye kupitia Insta live yangu, nitaendelea kusoma, ila ngoja kwanza niendelee kuwakilisha wananchi kwa sababu naishi kwa kutegemeeni nyinyi, kwa sababu burudani zote nazileta kwa sababu yenu nyinyi. Nataka nifahamu hapo hapo kwa sababu unaona comment nyingi zinajirudia rudia kwenye Insta live yangu, wanasema DJ Suma bwana amesababisha ugomvi, DJ Suma wanted. Na comment za mashabiki wako wanazungumzia kwamba DJ Suma amekimbia Nachingwea, DJ Suma amempiga mtu, DJ Suma wanted. Nataka nifahamu kwa nini unapenda kukuita wanted. Nataka nijue sababu ambayo imesababisha wewe utafutwe na polisi.
Ya, kutafutwa na polisi ni kawaida kwa mtoto wa kiume au kwa binadamu yoyote ile. Kutafutwa na polisi ni swala la kawaida tu, ila wasishtuke sana, ni jambo tu la kawaida. Ya, kuna tukio lilifanyika maeneo ya Y2K ndo limepelekea mpaka mimi onekane kama natafutwa na polisi, wenyewe wanaita mimi wanted, natafutwa wanted. Ya, ni ipo hivyo tu. Kuna ugomvi ulitokea hapa na pale, vijana, si unajua tena vijana wakishalewa pombe akili inabadilika. Na mtu ukishalewa pombe hutaki uonekane mzembe. Ya, ndio ipo hivyo tu. Jamaa tukakorofishana naye, katokea tu nikaumizana. Ni kweli jamaa nimempiga, nimemuumiza na kuna baadhi ya vitu nimetia hasara kwenye baa ya Y2K, sikatai. Kama kuna uharibifu umetokea usingetokea bila mimi, ila chanzo cha ugomvi ni yeye mwenyewe. Ya, baada ya kuona hivyo nimempiga, akachukua alabi, kakodi gari ya polisi akaanza kunitafuta. Sasa mimi nilivyoona pilika pilika hizi isiwe mambo mengi, ngoja kwanza nikapumzike sehemu afu najua nifanyaje.
DJ Suma bwana, jina lako ni kubwa, umeelewa? Na wanasema kwamba matukio ambayo unayafanya hayaendani na jina lako. Haoni kama wajichafulia jina lako?
Kujichafulia jina sioni kama najichafulia na sijaona matukio makubwa niliyoyafanya mimi. Kwa sababu gani? Kuna watu wanafanya matukio makubwa, yangu ni madogo, na sidhani kama kuna sababu yoyote mimi kujichafulia jina.
Wanazungumzia hivyo kwa sababu wewe unajulikana, umeelewa, na pia wewe ni kioo cha jamii. Naamini kwamba ma DJ wengi umeinspire sana, umeelewa, na wewe unajulikana kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana wanasema kwamba moja kwa moja kwamba unachafua status zako na unajipunguzia baadhi ya mashabiki zako. Vipi hii situation ya ugomvi ugomvi, kwa sababu hii sio moja sio mara mbili kuonekana mambo ya ugomvi ugomvi, umejipangaje au unajidhibiti vipi ili mradi kulinda status zako?
Ya bwana, mimi kuna kitu kimoja, mimi kuonewa waga na kuaga staki. Ya, kwa sababu gani? Najua kitu changu nikikifanya, kitu natumia gharama yangu mimi mwenyewe, sawa, natoa hela yangu mfukoni mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni kitu kinachoitwa tu kuonewa kwangu mimi, nitaendelea kupinga mpaka naingia kaburini. Yaani kuonewa sitaki, sipendi sana kuona haki yangu inadhulumiwa, ya kunyanyaswa nyanyaswa bila sababu, kitu hicho ndo sikitaki.
Kwa hiyo unadhani kwamba ugomvi ni solution ya kuonekana kwamba wewe hauonewi, au kwa sababu mara nyingi mtu akionewa kuna sehemu za kuripoti au kuna sehemu za kwenda kusteti, na maanisha polisi. Wewe umesha kufanya hivyo?
Ya, polisi sijawahi kwenda na sitarajii kwenda kusema kwamba labda nimpeleke mtu na nikamshtaki kwa vile amenifanyia hivi. Ya, sijategemea na sijawahi kwenda, ila kuna awamu niliendaga, sio kwenye mambo ya ugomvi, ni mambo ya mahusiano tu ya kimapenzi nilienda polisi. Ya, nilienda kwenye mambo ya kimapenzi, sio kwenye mambo ya ugomvi kusema kwamba kuna mtu labda amenipiga hivi na hivi, ya hapana.
Mikakati ya kazi zako iko vipi? Kwa sababu nasikia ulivyokuwa umekimbia huko kuna kazi za watu, advance za watu walikuwa wametoa, na bosi wako alinipigia simu, ikaonekana kwamba zile kazi ambazo walizioda watu wanarudisha kwa sababu wewe haupo na watu walikuwa wanakuhitaji wewe. Vipi zile gharama ambazo wamezilipia watu, unataka una mkakati wa kuzilipa au utaoleka vipi sawa kuhusu swala hili la show za watu ambazo wamelipia gharama kwa kuhitaji wewe?
Ya, pesa nikipokea pesa waga na kuaga siitumii, na pesa zilisharudi toka muda tu. Baada ya kufika huku nikakaa kama siku mbili tatu hivi nikapigiwa simu. Kwa hiyo zile pesa nilipokea advance kama za watu wasiopungua kama sio 26 27 hivi. Ya, nilishapokea na ilikuwa ni hela nyingi tu, na sikuingiza tamaa kusema kwamba niitumie ile hela. Nikampigia bosi nikamuelekeza, nilishaituma toka muda tu na bosi tayari ashagawanishia. Kwa hiyo tatizo hamna kuhusu hilo.
Na nifahamu nitaje sababu ambayo imesababisha wewe kutengana na bosi wako, na maanisha Mbunda, kwa sababu kila mtu anafahamu kwa Mbunda ni mtu ambaye umeanza naye kazi, amekutoa kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Nataka nifahamu lina ukweli kiasi gani kuhusu swala la Mudi Mbunda na bosi wako ambaye anamaanisha Mzee Mbunda mwenyewe.
Ya, nimetoka, ni kweli nimetoka. Na kama ukijirekebisha tabia inaweza wakanishawishi nikarudi. Ya, mimi wale wamenunua mziki wakati mimi yani kufika kwa Nachingwea, wamenunua mziki Nachingwea, mziki wao wa kwanza yani mimi ndo DJ. Ya, wamenunua mziki mpya wakanikabidhi mimi mziki, nimeuendesha na hela, wamepata hela nyingi sana na wamepata mafanikio mengi sana. Sasa kile ni chombo, chombo kinavyochoka kinahitaji kukifanyia marekebisho. Sawa. Inapoharibika kitu fulani lazima ukijali. Mimi ndo pilot, na maanisha mimi pilot kama ndo driver. Sawa. Kwa hiyo driver anaposema kwamba kitu fulani kimechoka kwenye gari, bosi anatakiwa uwahi kukibadilisha ili gari iendelee kukaa sawa. Sasa mimi ni DJ mkubwa, anajulikana kila sehemu. Sasa atakapoonekana Suma bwana, anafanya kazi vizuri ila mziki wake bwana una mapungufu ili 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 na ila. Sasa kitu kama hicho sikutaka kiniharibie CV. Yeah. Kwa hiyo nimetoka pale kwa sababu ya ubishi wao. Kazi zinafanyika, hela zinapatikana. Ila nikiwaambia tubadilishe kitu fulani tuweke hiki hawataki, hiki tuweke hiki hawataki. Hadi mashine yenyewe inawashinda hela kununua mashine wakati hela kazi zinafanyika. Sasa sijajua hizo hela wanapeleka wapi. Ya, hicho kitu ndo kimepelekea mimi nitoke. Kwa sababu gani wapo makini na kazi yao.
DJ Suma bwana, sasa hivi mjini kwake kama tatizo. Na nifahamu kwa nini umeamua kuondoka mjini, kwa sababu mjini nako ulikubalika na unaamua kujichimbia vijijini, inasababishwa na nini? Mjini unamkimbia DJ mwenzako ambaye ndo DJ Joba au iko vipi?
Kwani Dar es Salaam na Nachingwea wapi kijijini? Dar es Salaam na Nachingwea wapi kijijini?
Nachingwea ni wilayani,
Alafu Dar es Salaam mkoani.
mkoani.
Sasa light kama ingekuwa nipo kijijini wewe usingeniona mimi, lakini maana tumekutana Dar es Salaam kwenye mishemishe sawa.
Kabla ya kuja huko Dar es Salaam unasikia ulikuwa umekaa moja kwa moja vijijini. Nataka nifahamu lina ukweli kiasi gani?
Kule ni nyumbani, yule si amezaliwa pale pale Nachingwea, wazazi wake wapo pale pale Nachingwea. Sasa mimi huko kijijini ninapozungumzia kijijini, na maana mimi kule nyumbani siwezi nikakaa Nachingwea muda mrefu sana bila kwenda nyumbani. Hata kama mkasema nikakaa miezi mitatu minne, kule mimi ni nyumbani. Yeah. Na maana kama nikienda kule kuna ndugu zangu, kuna familia yangu, unaona kuna vitu vyangu naviendesha kule. Yeah, nipo hivyo tu. Kwa hiyo nikienda usiseme kwamba amekimbia amekimbia, mimi sijaona DJ wa kunikimbia na hakuna DJ wa kunikimbia mimi.
Kwa hiyo nataka nifahamu ukishatoka huko Dar es Salaam na ukaamua kwenda huko Nachingwea, utaenda kukaa huko vijijini au utakaa pale wilayani?
Siwezi nikaenda kukaa kijijini. Kwa sababu gani? Kijijini kwenyewe naenda natembelea tu. Ikihitajika nikae, nikisema nipumzike napumzika, ila sema makazi yangu mengi sana yapo Nachingwea mjini na ndo nakofanyia kazi yangu. Hata hii yenyewe nilivyotoka nimetokea mjini, sijatokea kijijini. Yeah.
Kuna taarifa nilizisikia kwamba kuna watu ambao walikuwa wanaongea kwamba DJ Joba alikuwa anaongea kwamba wewe umemkimbia yeye, umeelewa, kwa sababu ya matatizo. Nataka nifahamu kwamba unapenda kuliongelea vipi DJ mwenzako kuongelea kwenye matukio kama haya ambayo yanasababishwa unafukuzwa na polisi.
Yeye mwache aongee sana, tafuta kiki. Mwache aongee, yeye na sana tafuta kiki tu, mimi sijaona sababu. Kwa sababu gani huyo Joba mwenyewe ukiangalia wa 4 tu na yaani asumbui. Kwa sababu gani huko wenyewe nimetoka, lakini kutoka kwangu mimi ni pengo kubwa sana, sawa. Yeye anafanya kazi, yeye anafanya kazi, yani ufanyaji wake wa kazi bila mimi sidhani kama ana changamoto yoyote. Kwa sababu gani huko kwenyewe nimemwachia ma DJ wengine wafanye naye kazi, yani waendelee kumkimbiza, lakini bado povu linamtoka. Sasa ma DJ wenyewe wanachingua waliobakia ni watoto watoto, lakini kutoka kwangu mimi inaonekana povu linamtoka. Right, kama ina maana kama ningewepo mimi mpaka dakika hii, ina maana kutoka kwake yeye povu ningewepo mimi mpaka sasa hivi na imani tungemzika na jina lenyewe. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi unataka unifahamu kwa sababu yeye anaendelea kufanya kazi, anaendelea kupiga tizi, na wewe sidhani kama unaendelea kufanya kazi au uko vipi. Nataka nifahamu kwamba vipi umejipanga vipi kuhusiana na swala lako la DJ, kwa sababu watu wanafanya mazoezi, watu wanaendelea kufanya show. Wewe sidhani show zako kama zinaendelea kwa sababu ulishasitisha tayari. Nataka nifahamu kwamba una mazoezi gani na kuweza kumkabili yeye kama ni mtu ambaye unapizana naye.
Yeah, kuna kitu kimoja anasema kwamba ukiweza umeweza, sawa. Yaani mimi sifanyi mziki wa singeli, sifanyi sehemu yangu ya mazoezi. Sawa, yeye mziki wa singeli mimi nisha tayari nisha uplani na tayari nimeshauweza sana kufanya yeye show, yani show anazozifanya yeye ni show za kutwa tu, yani za sawa sawa na kodiwa masherehe masherehe sawa. Hasa mimi masherehe masherehe waga yaniumizi sana kichwa. Ya, mimi nipo huku nafanya kazi na wasanii wakubwa. Napiga show na wasanii wakubwa. Hii juzi nimetoka yenyewe Morogoro, nimekutana na akina Dena kule saa. Tumepiga show juzi yenyewe tulikuwa na akina Jeusi tumepiga show. Unaona nini, kwa ni swala la kawaida tu kufanya kazi vijijini, kazi za 30,000 40,000 kwangu mimi hanishtui.
Ya, ipo hivyo tu.
Kwa hiyo sasa nataka nifahamu, kwa sababu ugomvi wako umesababisha mpaka meneja wa Y2K, inamaanisha Boss Mayunga, akawa amechukizwa na kitendo chako, umenielewa? Na huyo Abdul naye ameumia vibaya mno mpaka amefikia stage ampelekwa hospitali, kwa taarifa ambazo nimezipata zilizonifikia mimi Jaa Quality Online TV. Kwa hiyo nataka nifahamu kwamba una vipi kusuluhisha swala hili, kwa sababu hili ni tatizo kubwa na linaharibu status zako na zinakufanya wewe usiishi kwa amani.
Ya, ni kweli hilo swala nilipo kweli. Abdul nilimpiga, nakiri kwamba ni kweli nimempiga kwa mkono wangu, na hata Mayunga na yeye pia nilimkosea kwenye ofisi yake. Najua ameniambia imepotea kama kitu cha 1,800,000 hivi, kuna baadhi ya vitu vyenyewe vimepotea sawa. 1,800,000 ni hela sawa, ni hela ndogo, lakini kwa Mayunga ni hela ndogo, unaona. Ila sema kwangu mimi pia ni hela kubwa vile vile. Siwezi nikasema kwamba hiyo 1,000,000 na laki ngapi nitazitoa mfukoni nitamlipa yeye, sawa, mimi hiyo hela sina. Kwa hiyo mimi cha msingi ninachoomba kwamba Abduli na Mayunga pia au ni binadamu tu kama mimi. Abduli ni kijana mwenzangu sawa, Mayunga ni kama faza wangu. Kwa hiyo mimi nachoomba kwamba tusameane tu. Mimi nakiri kwamba sitarudia tena, na hili jambo haliwezi likajirudia tena. Nakiri kabisa kwamba niliwakosea. Ya, ipo hivyo.
Nilishaongea na Boss Mayunga, nilimpigia simu kupitia Jaa Quality Online TV, akaniambia kwamba kama unahitaji kuomba msamaha natakiwa uende mwenyewe direct, umeelewa, ukaongee naye ili swala liishe. Na nifahamu kwako wewe hilo kwako litawezekana au litakuwa gumu kwa upande wako?
Ya, litawezekana, kwa nini lisiwezekane? Mimi kwenda nitaenda mpaka kwake nitafika, nitamuelekeza na nitamuomba radhi. Ya, kama nilivyoahidi nitamuomba radhi. Ya, na chochote atakachotaka nikifanye ndani ya ofisi yake mimi nipo radhi kukifanya. Ya, ipo hivyo.
Na mashabiki zako unapenda kuambia nini? Kwa sababu kuna mashabiki zako na wamekwazika kwa sababu wanapenda kukuona wewe upo kule kule endelea kufanya kazi, umenelewa? Na wanahitaji ukitoka kule utoke kiusalama, umenelewa? Kuna mashabiki zako umewakwaza, na ndio maana hata nikisoma komenti nyingi hapa za watu kupitia Insta live yangu unaona zinafanana fanana. Na hao mashabiki zako unawaambia nini ambao umewakwaza?
Tusameane tu, ni mitihani ya duniani. Ya, tusameane. Mimi kurudi nitarudi na kazi zitaendelea kama kawaida. Ya, kuondoka kwangu mimi yani sio kwamba sidhani kama kuna vitu upande wangu wa kikazi, yani ninavyozungumzia kikazi, yani kwamba labda kwenye DJ nitakuwa nimefeli. Japokuwa kuna ma DJ wengi sana wakifikaga huko wanakuwa wanabweteka sana. Ya, wakirudi tena nyumbani wanakuwa wanapotea. Mimi nasema ni sababu tu za kuwa kwamba hawana support wakifika mjini. Wakifikaga mjini wanakuwa hawana support, wanafanya tu mambo yao mtaani. Kwa kifupi wanakuwa hawajulikani tu. Mtu akija huko anapiga piga picha basi, sijui anapiga piga picha wapi, ajali kilichomleta. Ndio maana ukuta akirudi nyumbani anakuwa anafeli. Ya, akifika huko anachojali sana watoto wa kike. Watoto wa kike ni watoto wa kike wapo, hata nyumbani kwenyewe watoto wa kike wazuri wapo. Sawa, unapiga nao picha, unavimba nao. Na maana mtu unapofika huko unafanya vitu kama vile pa ukumbuke kitu gani kilichokuleta, ukirudi nyumbani unakuwa unaanguka. Kwa sababu gani? Mtu unapotoka kule unapofika huko mtu anategemea DJ wangu kaenda mjini, akirudi mjini akija home atafanya vitu vizuri. Ya, mimi niwaahidi kwamba kuondoka kwangu mimi yani kuleta mafanikio makubwa sana kwa upande wangu.
Fahamu ukisharudi mkoani au nasema namaanisha wilayani, ukisharudi wilayani unataka kufanya kazi na bosi wako Majumba wa sasa hivi au utaenda kufanya kazi na Mbunda bosi wako wa zamani?
Ya, mi kazi nitafanya na bosi wangu wa sasa hivi Majumba. Kwa sababu gani? Bosi muelewa, bosi kijana, yani ujue nanoga sana mtu bosi unapomuelekeza jambo awe amuelewa, na awe mwepesi kukuelewa, na awe mwepesi sana kukusikiliza. Unapotokea tatizo awe mwepesi sana wa kukusaidia. Ya, mimi nitafanya naye kazi, jamaa yuko pisi sana, hana nongo wala nini. Ya.
Vipi, nataka nifahamu kwamba matatizo haya unapenda kuambia nini kwa mashabiki zako na pia kwa watu ambao umewakwaza kwamba haitatokea tena? Unaona, kwa sababu na mimi nimejaribu kukuombeombea samani sehemu tofauti tofauti. Na nifahamu kwamba haya matatizo ambayo unayafanya au yanatokeaga, sijajua kwa bahati mbaya au kwa kukusudia, hayatajitokeza tena au vipi?
Haya hayawezi kujitokeza tena. Kwa sababu gani? Nachingwea niliweka sehemu yangu ya fulani. Ujue mimi nacheka na kila mtu sawa, na nilipenda sana yani vijana wenzangu niwape support. Nisingependa sana vijana wenzangu wao wananiambia tunatoka afu mimi naenda ndani tu nasikilizia. Yaani kitu kile pia nilikuwa sikipendi. Yaani nilikuwa napenda sana kuwapa washikaji zangu support, ila sasa hivi hicho kitu takuwa nakisitisha. Mimi nitafanya mambo yangu tu kama mambo yangu. Kwa sababu gani? Naona nikienda kuwapa support wao na kwenda ni cost mimi sana. Inapotokea majanga kama hayo wao wanapita hivi afu matatizo yananikuta mimi mwenyewe kama hivi nahangaika mimi peke yangu. Unaona, kunisaidia watu wanaokuja kunisaidia wenyewe sikuwategemea, afu wale wanaokuja kuwategemea wamepita hivi. Unaona, kwa hiyo kitu kama hicho Hakiwezi kutokea tena. Mimi sasa hivi nikirudi nitadili na mambo yangu tu. Yeah.
Kitu gani cha kuwamalizia kwa mashabiki zako na watazamaji wa Quality Online TV?
Ya, wategemee tu kazi mpya. Kazi zipo nyingi sana, tena nyingi sana. Ya, nilivyoondoka na nilivyokuja huko nimebadilika sana. Kwa hiyo ni yaani sisemi mengi sana, ila sema waandae kwa kujificha. Ya, waandae kwa kujificha. Mimi sasa hivi show zangu zitakuwa za kiutu uzima, sio show za kitotototo tena. Na hata mapigo yangu yenyewe ukikaa ukisikiliza unasema kweli. Hapo kwa hiyo watafute njia nyingine tena ya kujisiganisha kwangu mimi.
Fahamu Stima Moto bado unaendelea kufanya naye kazi au umeshasitisha naye kufanya naye kazi?
Ya, Stima Moto tulishaongea, tuliyamaliza na bila tatizo, bila hadi sasa hivi tumeachia ngoma kama mbili mpaka kufika hadi leo. Kwa sababu gani? Kabla sijatoka tulikuwa na maandalizi ya ngoma na tulikuwa tuna show nzuri ila sasa baada ya kutokea matatizo kama haya naona hivyo vitu vimekaa pembeni. Ila sema nikirudi na waahidi lazima tufanye kazi. Nafanya naye kazi, wewe ni kijana wangu. Ya, nitafanya naye kazi. Ya.
Basi nashukuru sana. Bwana, mimi naitwa JQ, ukipenda niite Jaa Mnyama. Au bwana, hii hapa ni Jaa Quality Online TV. Pia unataka kusubscribe kwenye YouTube channel ya Jaa Quality Online TV, utakuwa mjanja kwanza kupata clip, interview, show. Bwana, nilikuwa nasoma baadhi ya maswali kupitia Insta live yangu. Nilikuwa namuuliza DJ Suma kama kuna maswali mengine nitakuwa nimearuka. Hii ni Jaa Quality, itamtafuta tena. Wewe ni promotion comment yangu kwenye interview hii hapa kwamba kitu gani ambacho unapenda kumuuliza DJ Suma au unatamani mimi nimuulize DJ Suma ili upate kujua na upate kufahamu. Bwana, kumbuka kuwa kuna udhamini mkubwa wa maziwa ya soya, na maanisha maziwa yanapatikana kwa gramu 400 na pia gramu 500, zipo gramu 1000 na pia zipo gramu 200. Bwana, mimi mtu mzima naitwa JQ, ukipenda niite Jaa Mnyama. Hii hapa ni Jaa Quality Online TV. Pia utakuwa mjanja kwanza kupata clip, interview, show na kila kitu. Pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Jaa Quality Online TV. Sana kwa kameramani wangu anaitwa Abdu Janja Boy. Shout sana kwa Janja Boy.
DJ Suma